Habari za wakati huu mpendwa mtazamaji na msikilizaji wetu popote pale ambako unaendelea kupatikana kwa wakati huu. Matumani yetu ni kwamba nyote mnaendelea kuwa waheri wa afya na mnakurubia simu zenu ili kuendelea kufuata kile ambacho kimejiri kupitia chaneli yetu kwa siku ya leo. Mtazamaji na msikilizaji, tunaendelea kukusamini kwa kuendelea kutembelea kwenye chaneli yetu ili kuendelea kupata mambo muhimu na mapya kupitia chaneli yetu kutoka kote duniani, hasa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tunakukaribisha kwa leo kufuata habari zetu. Miongoni mwa habari ambazo tumekuandalia kwa leo ni pamoja na zile zisemazo kuwa Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi ametoa wito wa amani kwa Rais wa Rwanda Paul Kagame, akisisitiza kwamba bado kuna nafasi ya kukomesha machafuko yanayoendelea mashariki mwa Kongo. Katika ujumbe wake aliyoueleza hadharani ya siku ya 4 ya tarehe 9 Oktoba 2025 huko Beljiji, Rais Felix Tshisekedi amesema, kwa wakati wowote sijaonesha tabia ya kivita. Sisi wawili tu ndiyo tunaweza kusitisha hali hii ya kupanda kwa mvutano. Sijachelewa kufanya jambo sahihi. Nachukua fursa hii mbele ya jukwaa hili na mbele ya dunia nzima kumfikia wewe Mheshimiwa Rais Kagame, tuweke amani ya kweli na amani ya mashujaa. Tshisekedi aliendelea kuomba hatua za dharura akisema, inahitaji utoe amri kwa wapiganaji wa M23 wanaoungwa mkono na nchi yako kusitisha mashambulizi ambayo tayari yamesababisha vifo vingi vya watu wasio na hatia. Ni wakati wa kusimama na kugeukia amani na maendeleo, alisema hivyo Rais Felix Tshisekedi. Kauli hii ya Rais Felix Tshisekedi inakuja katika kipindi cha ongezeko la mapigano kati ya jeshi la taifa FARDC, wapiganaji wa Wazalendo dhidi ya waasi wa M23 wanaoungwa mkono na nchi ya Rwanda, hali ambayo imezidisha mvutano wa kidiplomasia kati ya Kinshasa na Kigali. Wachambuzi wa masuala ya kisiasa wamesema wito huu wa Rais Tshisekedi unaweza kuwa ishara ya mwanzo ya juhudi mpya za kidiplomasia ikiwa Rwanda itaitikia kwa mtazamo wa amani. Kwa upande wake, Rais wa Rwanda Paul Kagame amesema kama mtu analeta tatizo kwa sauti ya ngoma tupu, ina maana yeye ana tatizo lake, ni bora kuacha au kuondoka. Kauli hiyo imetafsiriwa na wachambuzi wa kisiasa kama ishara ya kutojali au kukataa lawama zinazotolewa na Kinshasa dhidi ya Kigali kuhusu kuhusika kwa Rwanda katika kuunga mkono waasi wa M23 wanaopigana mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tshisekedi hivi karibuni alieleza hadharani kwamba yuko tayari kupeana mkono wa amani na Kagame ili kumaliza vita vya muda mrefu kati ya nchi hizo mbili, akisema sijawahi kuwa na roho ya kivita, muda umefika wa kusitisha vita na kueleza nguvu katika maendeleo. Hata hivyo, majibu ya Rais Paul Kagame yanaonyesha kuwa mvutano wa kidiplomasia bado upo juu, hasa wakati wa mazungumzo ya amani kati ya serikali ya DRC na kundi la waasi wa M23 akiwa bado anaendelea kuandaliwa mjini Doha nchini Qatar. Je, kwa upande wako wewe unadhani hatua ambayo imechukuliwa naye Rais Felix Tshisekedi inaweza kusababisha amani mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo? Jibu lako tunalisubiri kwenye comment. Tuendelee na habari zetu. Na huko jimboni Kivu Kaskazini ni kwamba ni watu wapatao 4 kuuawa na 13 hawajulikani walipo na wanawake 8 kubakwa. Hayo ndiyo matokeo ya mapambano ya kivita kati ya M23 na jeshi la taifa FARDC katika maeneo ya Rutshuru na Masisi tangu tarehe 28 Septemba 2025 hadi tarehe 8 na mwezi tulionao. Kupitia Radio Okapi iliyosikika maeneo haya imetoa idadi kupitia shirika za kiraia za mahali. Kupitia visa hivyo, mashirika kiraia maeneo hayo yaendelea kuomba kwa serikali ya Kinshasa kupigania usalama haraka iwezekanavyo kwenye maeneo yote yanayomilikiwa na waasi wa M23.
Duru zingine za mahali zaeleza kuwa siku ya ine ya tarehe 9 Oktoba 2025 mapambano mengine yameripotiwa kuendelea katika vijiji kadhaa vya mkoa huo wa Kivu Kaskazini. Sambamba na habari hizo za kiusalama ni kwamba wapiganaji 29 wa M23 wamejiripoti kwenye jeshi la taifa FARDC na wengine wane kushikwa mateka ndani ya vijiji vya tarafa la Walikale jimboni Kivu Kaskazini siku ya tatu ya tarehe 8 Oktoba 2025. Wapiganaji hao waliojiripoti na walioshikwa mateka wamesafirishwa kwenye kambi kubwa ya jeshi la taifa la mahali ili kufuata maelezo mengine. Duru za habari tulizo nazo zaeleza kwamba wapiganaji hao 29 wamejiripoti kwenye jeshi la taifa FARDC la mahali kupitia mateso wanayoyapitia, pia kutumikia nchi chini ya bendera ya taifa. Daima katika maeneo hayo ya jimbo la Kivu Kaskazini ni kwamba kutokana na ongezeko la mashambulizi la waasi wa ADF dhidi ya raia, Uganda kupitia kamanda wake wa Operation Shujaa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imependekeza kuwa nchi ya DRC kuwekeza vitengo vya ulinzi wa mahali ili kukabiliana na hali hiyo. Mwenzetu Safari Dilo Alimasi amepekua magazeti na hii hapa ni ripoti yake.
Naam. Kamanda mpya wa Uganda Operation Shujaa, operation zinazofanywa kwa pamoja na jeshi la taifa FARDC tangu Novemba 2021, mkuu huyo anapendekeza kwa DRC uundaji wa vitengo vya ulinzi wa ndani kwa ajili ya ulinzi wa raia katika vijiji vinavyokabiliwa na operesheni. Wakati wa mkutano wake na gavana wa kijeshi wa jimbo la Kivu Kaskazini Jumanne Oktoba 7 huko Beni, Meja Jenerali wa Uganda Stefan Mugerwa aliwaambia waandishi wa habari kwamba alipendekeza kwa mkuu wa jimbo kuzungumza na uongozi wake juu ya hitaji la kukubalika kwa mkakati huu wa ulinzi ambao tayari umethibitisha nchi ya Uganda wakati wa uwindaji wa LRA. Kwa afisa wa Uganda, vitengo vya ulinzi wa ndani vinapaswa kuhakikisha usalama wa vijiji wakati FARDC na UPDF zinahusika kwa kina ili kukabiliana na mkakati wa ADF. Namnukuu, kama kamanda mpya wa UPDF katika Operation Shujaa, nilikuja kumwona gavana ofisini kwake ili kutathmini juu ya kumaliza adui ADF. Nilipendekeza kwamba gavana azungumze na uongozi wake. Ikiwa utamruhusu, itakuwa muhimu kuunda ulinzi wa mahali, yani vitengo vya ulinzi wa mahali. Sisi UPDF na FARDC tuko kwa kina na tunahitaji vitengo kadhaa ili kulinda raia katika vijiji. Tunapoingia kwa kina ama tunapopiga adui kwa kina, adui huwa anageuka na kuja kupiga raia. Lakini ikiwa tutaacha vitengo vya ulinzi wa mahali nyuma yetu, kila kitu kitakuwa sawa, kamanda wa Uganda kwenye Operation Shujaa alisema hayo. Stefan Mugerwa alihakikisha kwamba ushirikiano upo kamili kati ya majeshi ya Kongo na Uganda katika vita hii dhidi ya ADF, wahusika wa mauaji ya maelfu ya watu tangu mwaka 2014 katika tarafa za Irumu na Mambasa mkoani Ituri, Beni na Lubero mkoani Kivu ya Kaskazini, Bafwasende mkoani Tshopo na pia katika wilaya ya Kasese nchini Uganda. Kila kitu kinaenda vizuri, hakuna shida. Tunaratibu pamoja, tunakula pamoja, tunatembea pamoja, tunavumilia pamoja. Ninaomba kwa raia ya Kongo kubaki watulivu. Tunafanya kila tuliwezalo kujihakikishia pamoja na gavana kumaliza vita hii, alihakikisha hayo. Na imani msikilizaji, utajiuliza ulinzi wa mali ni nini? Ngoja nikujuze. Katika ushindi wake wa madaraka, rais wa Uganda Museveni alianzisha vitengo vya ulinzi wa mali ambavyo viliunga mkono halmashauri za mitaa katika uhamasishaji wa raia dhidi ya wafuasi wa upinzani na kutumika kama uimarishaji wa jeshi katika hali ya usalama. Vitengo hivi vilikusanya taarifa kwa siri na kuzipeleka kwa NRA ambalo lilikuwa jeshi la zamani la Uganda na vitengo vya usalama. Jukumu lao lilikuwa kulinda wakazi na nyumba zao kwa kupigana na wapinzani. Cyril Mbugeki, mkurugenzi wa zamani alihusika na misheni ya Antipas Mbusa Nyamwisi aliyefika mara kwa mara kwenye ikulu ya Uganda, alisema kwamba vitengo hivi vya ulinzi wa mali vimesaidia sana serikali ya Museveni kutokomeza upinzani wake ule wa LRA. Namnukuu Cyril Mbugeki, wale wa Kasese, mpaka wa wilaya ya Uganda na Kongo, wanaweza kushuhudia kila wiki kulifanyika mauaji dhidi ya raia. Museveni aliamua kuchukua angalau watu watatu kutoka kwa kila kijiji, wavulana na wakati mwingine wanawake ambao walifanya mazoezi ya kulinda vijiji, na baada ya mafunzo hayo walipewa silaha zilizochunguzwa na polisi na akawapa motisha kidogo.
Kila kijiji kilikuwa na silaha angalau tatu na waasi hawakuweza kusumbua tena raia, alieleza Cyril Mbugeki akiunga mkono sana pendekezo la Uganda. Ikiwa huko Ntoyo kungekuwa silaha mbili au tatu, ADF ingefanya kile walichokifanya, akimaanisha shambulio la ADF lililopelekea zaidi ya raia 70 kufariki mwanzo wa Septemba katika sekta ya Bapere mkoani Kivu ya Kaskazini.
Tukamilishe habari zetu siku ya leo na habari hizi za kutoka huko Mwenga ni kwamba amezikwa tangu siku ya tatu ya tarehe 8 Oktoba 2025 mtu mmoja aliyekutwa amefariki huku mwili wake ukiwa umekatwakatwa na mapanga ndani ya tarafa la Mwenga jimboni Kivu Kusini. Duru yetu yataja kuwa yote ametokea pale ambako marehemu ameenda kufanya shughuli zake bila kurejea. Ndipo ghafla watu waliokuwa wanajielekeza mashambani wamegundua mwili wake, kama alivyoeleza mmoja kati ya raia kutoka maeneo hayo.
Ndiyo kulionekana mwili usio na uhai kwa njia ya kushamba. Na kuna kijana mmoja mwenyewe alikuwa anafanya kazi yake ya kutengeneza pombe ya ngazi, ndio alikuta mwili yake kwa ile eneo yenyewe alikuwa natengeneza hapo pombe yake, akikatwakatwa na nani na mpanga. Sasa vizuri alifanya ile tendo ambayo hajulikana kama ni akina nani, na hivi tuko tunatunga tuangalie kama tunaweza enda kumaziko yake. Ndio tuko mbele daire ya nani hapa mbele ya viongozi husika, basi ya parquet près de Mwenga walijaribu kufanya enquête na hivi enquête inaendelea, lakini ilionekana kwanza kama heri kuzika mtu sababu mwenye alisababisha ile kifo hajajulikana. Ndio maana bana huruma kutupatia kwanza kuturuhusia maziko kwanza ifanyike na enquête iendelee baadaye. Bon, kuhusu yule kijana hatuwezi kusema kama tufike kweli. Hali yenyewe aliishi ndani haikukuwa mzuri, nisema alijizilia maadui wengi. Alikuwa kiana mwenyewe anakufa na miaka 30, célibataire, me matendo zenyewe alikuwa anaingia mwayo zilipaswa kupelekea kwa ile hali, sababu alikuwa jinsi alivyo vraiment. Alikuwa na pora vitu ya watu hapa na hapa, anasumbua population. Sasa hatujui nani mwenyewe angelimkuta mwele hali ya vile akumtendele yenyewe anapitia. Heureusement wenyewe walikuwa wanaenda kule kushamba na ndio walileta habari, na kulingana na hali yenyewe walijua mtu alikuwa ndani mwayo, haiwezi kuleta kabisa hofu zaidi, sababu hali ya mtu jinsi aliishi inajulikana mcommunauté.
Msikilizaji na mtazamaji, kupitia hapo ndipo kabisa tumetia nukta kwa habari zetu kwa siku ya leo. Tunakushukuru kwa kutufuata mwanzo hadi tamati. Tunakusii mara tena usikose kulike, kucomment na kushare kwa wengine. Mimi ni Mchumbe wa Mkulima na Fatuma. Endelea kutembelea kwenye chaneli yetu kwa ajili ya kupata habari na vipindi mbalimbali.